Yes, bwana, karibu tena katika Mastori ya Town na hii ni kumhusu Harmonize, lakini kabla ya kuanza nikaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana rahisi zaidi kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na mastori ya town yanayoletwa kutokea hapa hapa The Highlands Creations East Africa, na mimi ni South B. Bwana, kama ambavyo unavyojua, Harmonize kwa kipindi kirefu sasa hajaachia album, na sasa hivi anatupa good news kwa maana ya kwamba hapo jana bwana alijaribu kushare na mashabiki wake na kujuza kwamba sasa hivi yuko mbioni kuachia bonge moja la album yake mpya kabisa, ambayo album hii inatokea hapa hapa Bongo, na album hiyo jina lake amelipa Visit Bongo au si Visit Bongo, kwa maana ya kwamba katika album hii mziki ambao utapatikana hapo ndani ni mziki ambao unatokea hapa hapa Tanzania. Kama tunavyojua, ametolea mifano kwamba ukienda West Africa wana Afrobeat au sio, wana Afropop na vitu vingine, lakini South Africa wana amapiano na vitu vingine. So dunia it's about time na sasa ijue kwamba Bongo Flava ni nini, kwa maana ya kwamba ngoma zitakazopatikana katika album hii ya Visit Bongo ya Harmonize zitakuwa zinahusiana na Bongo Flava tu, yani sound ambayo itakuwa hapo ndani ni sound ya Bongo Flava tu, kwa maana ya kwamba anataka watambulishe watu kuhusiana na muziki ambao unapatikana Bongo, kwa sababu sasa hivi masuala ya amapiano za South Africa pamoja na Afrobeat za West Africa, Nigeria, Ghana na sehemu zingine wamekuwa wame take over, na Harmonize amejuza kwamba albamu hiyo itaachia mwezi huu ambao ni mwishoni kidogo mwa mwezi huu, ambapo tarehe 24 mwezi Novemba, au sio mwezi huu, ni kama wiki kadhaa tu zijazo, atakuwa amefanikiwa kuiachia album hiyo, na of course ameweka mashabiki wake tayari na kuwajuza kwamba yuko mbioni kuiachia album hiyo, na of course wakae tayari kwa ajili ya sound kutokea Tanzania. Na yeye sasa hivi anajaribu sasa kuipigania Bongo Flava ambapo kwa kipindi kirefu ni kama tumeignore na tumekuwa tunakopi sana sound za wenzetu. Kama tunavyojua sasa hivi amapiano zinafanya poa sana hapa Bongo, lakini pia swala zima la Afrobeats kutoka kipindi cha nyuma kidogo kabla hata ya amapiano zimekuwa zikibang sana sana sana. So this time around it's like kama Harmonize anataka kuchange upepo, kwa maana ya kwamba zimeshafanyika sana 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 sound za watu, so it's about time na sisi pia tufanye sound zetu za Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo. Sijua kama humo ndani kutoka kuna singeli kwa sababu singeli pia inatokea Bongo, so I hope na inaweza ikawepo pia humo ndani, lakini Harmonize hajawahi kuisha kutu surprise, so anaweza akaleta vitu vizuri na of course tukaenjoy muziki wake na tukaona this time anaweza akachange upepo wa muziki ambao unatamba duniani, masuala ya mapiano na Afrobeat, au sio? Yes. Bwana, tujuze kwenye comment yako hapo chini tujue unaonaje swala hili la Harmonize kuachia albamu yake ambayo ameipa jina la Visit Bongo, lakini pia kuweka tu ngoma za Bongo Flava tu. Je, itawezekana kupenya kimataifa kutokana na kwamba Bongo Flava bado haijatambulika kimataifa? Comment section ipo chini hapo kwa ajili yako, so tujuze hapo chini unawaza nini kuhusiana na hili, lakini pia usisahau kugusa alama ya subscribe kama bado hujafanya hivyo, kwa maana kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi. Lakini pia baada ya kugusa subscribe usisahau kugusa kengele pia, na pia wewe ambaye bado hauja like video hii, endelea kuitazama, tafadhali gusa hiyo like hapo chini, then baada hapo tuende sawa. Mimi ni Southboy na hii ni The Highlands Creation kutoka hapa hapa East Africa. Thank you so much kwa kuitazama hii. Kama umemiss video nyingine, ingia katika channel yetu, kuna videos kibao.